Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Gigy Money, POSHYQUEEN pamoja na Harmonize. Kama ambavyo nimetoka kuletea video ya Gigy Money akiwa na Harmonize, na watu wengi wakaanza kujiuliza bwana POSHYQUEEN yuko wapi, asija kaibiwa mwanaume wake huko. So POSHYQUEEN yupo pia kumbe around, na kuna video bwana hapa ambayo inamuonesha POSHYQUEEN akiwa anampaka makeup mwanaume wake ambaye ni Harmonize. POSHYQUEEN akiwa anampiga makeup mwanaume wake ambaye ni Harmonize. Unaona bwana, na Gigy Money bwana alikuwepo, so kama nani, kama mpambe, au sio? Akawa anasema njoo kuone watu wanapakana makeup, sasa hivi hakuna kuajiri ma makeup artist. Yupo POSHYQUEEN atashughulikia hicho kitu. Hakuna swala la kuajiri mtu wa makeup. Unipata vizuri. Kwa hiyo Harmonize, yes, ndio hivyo vitu vidogo vidogo kama hivyo anavifanya mwanamke wake. So nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu nitarudi kukusogezea kitu gani ambacho mashabiki wameweza kuzungumza.
Kwani nini Gigy? Gigy, kwani vipi?
Oh. Wewe tunapaka na makeup njoo uone.
Eh?
Hakuna ma makeup artist tena location mkome.
Ah, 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 ah.
Mama, unacheza? Mwenyewe.
Anaitwa Posh to the Queen.
Wewe unataka chapati?
Anabana kila kitu.
Unataka chapati?
Wanasema bado hujasema.
Wewe mdomo utumie kula.
Eh, asante.
Sasa uko location. Unaona mambo?
Wewe tena.
Hapo ndio anaenda kwenye lip balm. Na sio vya rangi hivyo. Rangi ya baba.
Wewe unamwona baba alivyotulia.
Rangi ya baba.
Nini Gigy? Gigy, kwani vipi?
Oh. Wewe tunapaka na makeup njoo uone.
Eh?
Hakuna ma makeup artist tena location mkome.
Ah, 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 ah.
Mama, unacheza? Mwenyewe.
Anaitwa Posh to the Queen.
Wewe unataka chapati?
Anabana kila kitu.
Unataka chapati?
Wanasema bado hujasema.
Wewe mdomo utumie kula.
Eh, asante.
Sasa uko location. Unaona mambo?
Wewe tena.
Hapo ndio anaenda kwenye lip balm. Na sio vya rangi hivyo. Rangi ya baba.
Wewe unamwona baba alivyotulia.
Rangi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kazi ipo shogangu, kila engo anakaza. Kwa hiyo ma makeup artist siku hizi hawana issue tena. Naona bwana, huyu akaja akasema kwamba mwanaume anayejilemba, kwamba mwanaume anajilemba, cheki hii kenge. Yeye akaja akasema kwamba na ukitaka yakaja akasema kenge mwenyewe, kwa sababu kwamba ndio maana wanaume wanazidi kupungua, maana wanaanza kujiremba mapema. Yakaja akasema kenge ni huyo mwanaume anayejilemba. Sasa kwamba na wewe hapa naona wameanza kutukana na kizama. Kwa sababu kwamba kaka, tafuta hela, punguza hasira za mitandao, wapiga gym siku hizi ndo ambao hatuko nao kwenye magrupu amisha left. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo akina haya bwana, hapa by the way wameanza kuzungumza mambo ya hovyo. Yakaja akasema Harmonize ni dem kabisa. Yakaja akasema basi Diamond Platnumz ni chakula kabisa, maana naye anajipodoa kwa sababu kwamba anasemaje wewe? Anasema hapo kafanya Harmonize, kwamba hapo kafanya Harmonize kawaida, akifanya mwingine matusi. Anasema hii ndo Tanzania, kujamba na kupumua ni vitu viwili tofauti kwao. Huyu akaja akasema kwamba du jamani, yupo kazini. Huyu akaja akasema akifanya Simba hapo inakuwa ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wote naona wanaojilemba ni madem tu. Anasema kwamba so kama mwanaume anajiremba pia naye ni dem. Huyu akaja akasema sasa mwanaume anaitwaje Happy? Toka lini wewe Happy ni dem kabisa? Sijui maana gani. Huyu akaja akasema rudi shule ukasome. Anasema kwamba ili ujue tofauti na maana ya happy boy. So huyu hapa maanake anajiita happy boy. Mwanaume mwenye furaha. Lakini huyu hapa anasema kwamba wewe utakuwa ni mwanamke wewe. Mwanaume gani unaitwa happy? Akaja akasema kwamba ulikuwa unatoroka shule na kwenda kujificha chooni, utakuwa mwehu wewe. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema akifanya Simba hiyo makeup mambo anakuwa ni mengi mtandaoni. Huyu akaja akasema kwamba wewe si ulimuulizia Posh, umemuona sasa. Akaja akasema anayemuona alikuwa mbele, kwa sababu kwamba au yeye ndo alikuwa anarekodi nini? Kwa sababu kwamba wanaume Kwamba mwanaume mpaka poda hapana isee, atabaki simba tu. Yakaja akasema mbona Diamond Platnumz ndo kila siku pia anapaka poda akiimba nyimbo zake. Yakaja akasema we mjinga nini? Wasanii wanapaka wakati wa kushoot location, mbona Simba pia anapakaga? Yakaja akasema kwamba wanaume wanaopaka poda si vibaya jamani hivyo. Ya kwanza akasema kwamba kuanzia lini ni vibaya? Kwa sababu kwamba kwa kuwa ni Harmonize sawa, lakini wengine ni problem. Yakaja akasema ila Gigy Money bwana amemuita vizuri kuona umbea. Yakaja akasema pia kwamba yani hiyo njoo uone sasa alivyomvuta Jonijo. Yakaja akasema Harmonize amekuwa mrembo na makeup juu, basi apewe dera sasa. Yakaja akasema akipewa dera haya bwana. Yakaja akasema POSHYQUEEN anavoringa kama hataachwa vile, kwa sababu kwamba mwanaume unapakaje poda ise. Yakaja akasema mshamba nini, kwani hujui kuwa kuna makeup za wanaume? Yakaja akasema penzi jipya, akaweka emoji ya moto na kucheka. Yakaja akasema jeshi pigo za makeup tena wapi na wapi? Hamna bwana tembo, kwamba hamna tembo hapo, kabaki simba tu. Yakaja akasema pia kwamba kama kuna mtu amesikia jinsi Gigy Money amemuita huyo mwanaume gonga like hapa. Yakaja akasema yani hapo mpaka massage anafanya yeye, kaziba kila sekta. Kwamba bwana POSHYQUEEN hata massage anafanya yeye mwenyewe. Yani kila pembe kila sekta kapaziba. Yakaja akasema pia kwamba muda wa eti muda wa kuseksi huu jamani. Yakaja akasema mkaka huyo shi. Yakaja akasema pia kwamba jeshi tena anapaka makeup. Yakaja akasema kwamba dengereko papai, sijui maana gani. Yakaja akasema ila Gigy Money nimemnyoshia mikono juu. Kasa kwamba Gigy Money kaamua zake awe chawa tu, akacheka. Kasa kwamba ila OTG hii ni mbovu. Okay. Sijui OTG maana yake nini. Yakaja akasema kwamba supply ikizidi demand bei zinashuka, kaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema kwamba anasemaje Ibra Chinga, anasema kwamba abiria chunga mzigo wako. Okay, kwa nadhania Ibra Chinga mzigo umeachiwa. By the way anasema abiria chunga mzigo wako. Kwa sababu kwamba makeup zifungwa ise, tujue wanaume wako wangapi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanaume unatumia makeup. Akaja akasema kwamba a woman who supports and takes care of her man, akaweka emoji za wow. Huyu akaja akasema ila Gigy Money bwana ni kubwa la mashangingi kwa kweli, leo yuko kwa Harmonize.